Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Ninaanza kufundisha somo linalopewa jina la itifaki ya mamlaka kwenye ufalme wa Mungu. Itifaki ya mamlaka katika ufalme wa Mungu. Sasa tunapoongea kwa habari ya itifaki ya mamlaka ya utendaji wa kiungu, labda nianze kuredefine, nianze kutoa definition ama kutoa maana, tafsiri ya hilo neno. Kwa nini nimetumia neno itifaki? Tunapoongea kwa habari ya itifaki ya mamlaka ya ufalme wa Mungu, tuanze kuangalia neno lenyewe itifaki. Itifaki ni orodha ama mpangilio unaotumika katika uendeshaji wa jambo. Unaweza kaandika jambo la kwanza, orodha ama mpangilio unaotumika katika uendeshaji wa jambo ama mahali ili kupata matokeo stahiki. Orodha ama mpangilio fulani unaotumika katika uendeshaji wa jambo ama mahali ili mtu afike mahali amepata matokeo stahiki ya kile ambacho anataka kukipata. Ama kwa lugha nyepesi, baada ya kuona tafsiri hiyo, nimetohoa kutokea kwenye somo langu, kutokea kwenye tafsiri hii ya neno itifaki, na nimeipa lugha nyepesi nikasema itifaki ni kanuni ya utendaji wa matokeo yasiyo na jasho. Itifaki ni kanuni ya utendaji wa matokeo bila jasho ama bila msuli ule uliopitiliza wa kutaka kuona yale matokeo. Tunaposema ni mpangilio ama orodha ya uendeshaji wa jambo mahali ili mtu apate matokeo stahiki, maana yake unapokuwa kwenye eneo fulani, maana yake ili upate kitu. Kwa mfano tunaposema, hata tutoe tu mfano wa kawaida, tunaposema kwenye nchi ya Tanzania, kwenye taifa letu la Tanzania, kuna itifaki ya utendaji ambayo ile itifaki inafuatwa kulingana na hitaji husika, na ile itifaki inapofuatwa kulingana na hitaji la mtu husika, mtu anapata matokeo tarajiwa aliyokuwa anayataka bila shida. Kwa hiyo tunaona kwamba itifaki iko kutuongoza tumuone nani, kwa sababu gani, ama tufanye ili tupate nini. Kwa hiyo kwa namna nyepesi, itifaki ipo kutuongoza, tunatakiwa tumuone nani, kwa sababu gani, na tumuone tukiwa tuna matarajio ya namna gani. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya itifaki ya mamlaka kwenye ufalme wa Mungu, ninatamani uone kitu ambacho kitakusaidia kwamba kumbe hata kwenye ufalme wa Mungu kuna namna ya kuya-approach mambo. Kuna vitu ili tupate matokeo ya aina fulani, kuna aina ya utaratibu lazima tuufuate ili tuone kile tunachokitarajia kikitokea kwenye maisha yetu. Na ndio sababu utagundua ya kwamba mambo haya watu wengi sio washiriki wa neema ya Mungu kwenye maisha yao, kwa sababu kuna wakati sio kwamba vitu hivyo havijaachiliwa kwenye maisha yetu, lakini ni kwa sababu hatukujua ninapotaka kuaccess uponyaji, ninapotaka kuaccess wokovu, ninapotaka kuaccess ahadi za Mungu kwenye maisha yangu, ni itifaki gani inayotakiwa kusimama mbele yangu ili nivione hivyo vitu vikitokea. Na ndio maana kuna wakati tunakuwa ni watu wa matokeo ya vyovyote kwa sababu hatukufuata ule utaratibu. Lakini kwenye somo hili, katika jina la Yesu, ninakupeleka hatua kwa hatua na ninamuomba Roho Mtakatifu akusaidie kujua ili upate matokeo stahiki kwenye maisha yako kama muamini. Kama unakubali sema amen. Sasa moja kati ya kitu ambacho Mungu anakifanya nikiwa bado kwenye utangulizi, utagundua tukiwa watoto wachanga kuna namna Mungu huwa anafanya kazi na sisi kama watoto wachanga, kama watoto wadogo. Na ndio maana anasema zamani zile za ujinga, Paulo anaandika, anasema Mungu alijifanya kama fanyaje?
Haoni, lakini sasa anawataka watu wote wafanyaje? Watubu. Maanake hilo andiko linatuonyesha ya kwamba kumbe kuna kipindi ambacho unaweza ukatembea kwenye matokeo ya aina fulani pamoja na Mungu kwa sababu ya level ya maturity ulionayo, lakini kuna kipindi baada ya muda kupita, Roho wa Mungu anakukusudia huo umefika kwenye kiwango fulani utakachoanza kutembea sio tena kwa kupapasa, bali kwa kanuni za Roho ili upate matokeo ya Roho. Jamani, sijui kama kuna mtu ananielewa. Nakumbuka siku moja hapa mzee Sanga aliwahi kuhubiri, akafundisha somo moja, akasema, akaongea jinsi ambavyo alipokuwa mchanga, na alipokuwa mchanga akatamani aokote hela, akamuomba Mungu aokote hela alipokuwa mchanga kwenye imani. Na anasema alipoomba yale maombi aokote hela, alitembea kama hatua 10 na kweli akaenda akaokota hela. Sasa unanielewa, huo ni mfano mmoja, lakini wewe unaelewa pia kuna aina ya maombi ulioomba ukiwa mchanga. Kuna wakati ukiwa mchanga unaweza ukamwambia Bwana Yesu, usiponiponya ugonjwa huu naacha wokovu. Alafu kwa sababu mchanga tunakusikilizia, unaona kweli unapona ule ugonjwa, lakini kuna kiwango ambacho ukikua hautarajiwi kusema tena usiponiponya ugonjwa ninaacha wokovu. Kuna kiwango cha ukuaji mtu anafika anasema kama Danieli, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuponya na moto wako, lakini hata asipotuokoa, e mfalme, hatutapiga. Ngoja nikwambie, hiyo sio maneno ya watu wote. Hayo ni maneno ya watu wazima katika roho, katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuombea Roho wa Bwana kuhamisha, kupeleke kwenye viwango vya watu wazima katika roho, katika jina la Yesu. Kama ungenielewa ungesema amen. Kwa hiyo utagundua kumbe kuna maombi ya watoto na maombi ya watu wazima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakupa nafasi, utatembea kwenye maombi fulani, utatembea kwenye kiwango fulani cha watoto, lakini ikifika muda fulani haujakuwa, utalazimishwa kukua. Na mtu wa Mungu, usifike mahali neema ama shule ya Mungu ikaanza kukulazimisha kukua. Ndio huwa anasema utaimba haleluya, hosana na nini na yawe. Kwa sababu utapitia vyote unavyotakiwa kupitia ili ukue. Ninaomba Mungu atakupa kukua kwa wakati unaostahili kukua katika jina la Yesu Kristo. Sasa angalia, ngoja tu nikupe mfano wa itifaki ya utendaji kwenye ufalme wa Mungu. Kwa mfano, nenda angalia, ukisoma kwenye Agano Jipya sasa utagundua itifaki ya mamlaka ambayo ilitokeza mbele wakati wote, na nimekuwa nikifundisha hili mara nyingi, nimesema utagundua ilikuwa ni itifaki ya Mungu Baba. Sasa Mungu hakuna miungu watatu, ni Mungu mmoja aliyejithibitisha katika nini? Nafsi tatu. Lakini nafsi inayoonekana sana kwenye Agano la Kale from the beginning, tokea mwanzo, utagundua ni nafsi ya Mungu Baba ndio imeonekana sana. Japokuwa haimaanishi ya kwamba nafsi ya Mwana na Roho Mtakatifu haikufa. Niweke kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza pale. Haimaanishi nafsi ya Mungu Mwana na Roho Mtakatifu havikufanya kazi ama havikuonekana. Vilifanya kazi, vilionekana, lakini wakati huo utendaji hasa itifaki ya ufalme wa Mungu ilijithibitisha ama ilijidhihirisha kupitia nafsi ya kwanza ya Mungu, ya Mungu Baba. Na ndio maana angalia kitabu cha kwanza cha Mwanzo ambacho Mungu anaanza kujidhihirisha kwa mwanadamu, anaanza kabisa Mwanzo moja moja, anasema hapo mwanzo Mungu kwa herufi kubwa aliziumba mbingu na nchi. Maana yake hapo inaanza kutuonyesha ya kwamba katika utendaji nafsi ya kwanza ambayo imedhihirika specially kutokea mwanzoni. Lakini hapa kumbuka, hapa bado sio Agano la Kale, huu ni mwanzo. Anatuonyesha kwa habari ya mwanzo, anatuonyesha jinsi ambavyo ile itifaki ya kiungu inafanya kazi. Unaona hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari unaofuata anasemaje? Kuna mambo naomba nifuate hapa. Hebu 1 2 3 soma hapo, anasemaje? Nayo nchi ilikuwa ukiwa, na giza, Roho wa Mungu akatulia juu. Sasa angalia itifaki ya utenda. Hapo mwanzo Mungu nafsi ile ya kwanza ya Baba mwenyewe inajithibitisha. Alafu angalia anaongea, anaenda mbele zaidi, na ninatamani uelewe kati ya mstari wa kwanza na mstari wa pili, haya sio matukio yaliyofuatana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa sababu yamefuatana, sio matukio yaliyofuatana. Kuna kipindi hapa tutaongea wakati mwingine, lakini mkazo wangu natamani uone, anaanza kumthibitisha Mungu kama Baba, itifaki yake kama Mungu muumbaji. Lakini utaona baada ya tatizo kutokea, anasema na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji, wa vilindi vya uso wa maji. Alafu utaona kwenye itifaki ya kiungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu na msababishaji wa matokeo. Kwenye picha hiyo hiyo, baada ya Mungu kutokea, itifaki inamtaka Roho wa Mungu atokee. Sika kuna mtu ananifuatilia vizuri. Na ndio maana unaona hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na tena utupu, alafu na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Angeweza kusema namna hii ya kwamba Mungu akasema vilindi, Roho wa Mungu akatulia juu uso wa maji. Angeweza kusema pale Mungu akatulia juu ya uso wa maji, angeweza kusema hivyo. Kwa nini Roho anatokea? Kwa sababu unagundua itifaki ya utendaji wa mambo imewekwa ndani ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata Roho Yesu Kristo wakati anaondoka anawaambia, ninyi mnataka kufanya vitu vikubwa, ila hamwezi kufanya mpaka Roho amekuja ndani yenu, kwa sababu kwenye ufalme huu Roho ndiye ambaye anawapaga watu uwezo wa kuwawezesha kufanya. Nenda kitabu cha Kutoka sura ya 10:31, usinipeleke, kaa hapo hapo kwanza. Sura ya 31 utasoma kwa muda wako, utaona anasema na akamjaza, nimemjaza roho yangu. Mungu akasema nimemjaza roho yangu Bezaleli, na jina lake ataitwa Bezaleli kwa sababu amejazwa roho wa Mungu kwa kila kazi ya ustadi, ya kuchonga, kazi ya ufundi na kazi zote za ustadi. Maana yake kumbe matokeo ya kile alichokuwa na kitenda Bezaleli, itifaki ya ufalme wa Mungu, lazima roho wa Bwana awe juu yake kwanza. Akiwa juu yake ndio anaanza kutenda. Daudi kabla hajaanza kutenda, Samueli wa kwanza sura ya 16, anapakwa mafuta na ishara, mafuta anapakwa na Mungu Baba kwa mkono wa nabii, na nabii ametumwa na Mungu, lakini kama ishara ya kuanza kuingia kwenye msimu wa utendaji, Roho wa Bwana akawa kwa nguvu juu yake. Kwa hiyo unaona kwenye ufalme wa Mungu, Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaachilia matokeo ya utendaji kwenye maisha yetu. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu haji ili tunene tu, kunena ni kuzuri, lakini Roho Mtakatifu anakuja kutugeuza kuwa watu wengine kwa ajili ya kazi za utendaji wa kiungu. Kwa ufahamu huo, katika jina la Yesu, kajazwe na roho ya nguvu ya kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Kama ni wewe sema amen. Nasema kwa ufahamu huo, katika jina la Yesu, kajazwe na roho wa Mungu wa utendaji wa mambo makubwa. Kwa unaona mstari wa 3 ni nini kinachotokea baada ya hapo? Nimekuonyesha. Kwa hiyo Mungu kwenye mstari wa sura ya kwanza kabisa ya kitabu cha Mwanzo anaonyesha itifaki ya utendaji. 1 2 3, soma ubaoni, anasemaje? Mungu akasema, ikawa nuru. Sasa twende taratibu hapa. Mwanzoni Mungu Baba ameziumba mbingu na nchi. Baada ya giza kutokea, roho wa utendaji, roho wa matokeo anatulia juu ya uso wa maji. Anapokuja kutokea sasa, nuru inatamkwa, alafu na nuru ikawa. Alafu baada ya nuru kutamkwa na nuru ikawa, mstari wa 4 anasemaje? Ngoja nitakupeleka hapo kwenye nuru, nitarudi. Anasema Mungu akaiona ya kuwa nuru kuwa ni njema, na Mungu akatenga nuru na giza. Alafu mstari unaofuata anasemaje? Mstari wa 5 nipeleke pale, nipeleke mstari wa 6. Kuna kitu ambacho nataka ukiona. Mungu akasema iwe anga katikati la maji, likatenge maji. Utaona sasa kutokea huku ndio kunaanza uumbaji wa vitu vilivyokuwa vinatakiwa kuumba. Sasa ngoja nikwambie kwenye hichi kitu cha mstari wa 3, nirudishe pale ambacho natamani leo ukione, na ninaamini kitakusaidia sana. Anapoongea kwa habari ya nuru kwenye hii Mwanzo 3, ninatamani twende tuone mbali zaidi ya kuona mwanga, lakini alikuwa anadhihirisha utukufu wa Mungu ambaye Biblia inamtafsiri kama Yesu Kristo ndio sura ya utukufu wa Mungu. Twende taratibu. Fungua kitabu cha Wakorinto sura ya 2 mstari wa 4. So Wakorinto wa pili sura ya 4, sorry, mstari wa 5 na mstari wa 6.
Natamani uone jinsi ambavyo hiyo itifaki inashuka na utendaji wake hapa. Na ninaomba Roho wa Bwana akusaidie katika jina la Yesu ili upate kunielewa. Ukinielewa, Mungu atakuwa amekusaidia na utakuwa ni mtu wa matokeo yanayoshikika katika jina la Yesu Kristo. Anasemaje? Anasema kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali nani? Bali Kristo Yesu. 1 2 3. Bali Kristo Yesu. Ehe. Ehe. Na sisi wenyewe. Come on. Rudisha mstari wa 5 kaka. Bali sisi wenyewe kwa kuwa tu watumishi kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Angalia mstari anaofuata anasemaje? Anasema mstari wa 6 anasemaje? Kwa kuwa Mungu aliyefanyaje? Aliyesema, alisemaje? Ehe, ndiye aliye mioyoni mwetu. Ehe, atupe nuru ya elimu, ehe, ya utukufu wake Mungu katika uso kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Nishike hapo anaposema kwa kuwa Mungu aliyesema, maana yake anarifaa. Mungu akaona ya kuwa nuru ni nini? Anarifaa. Sasa anarifaa kwenye nini? Kwenye Mwanzo pale sura ya 4 hapo unasema Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema, alafu Mungu akaitenga nuru na giza. Kwa hiyo huo sio mwanga hapo, ni zaidi ya mwanga, kwa sababu jua lilikuja kuumbwa baadaye, baada ya hichi kitu. Na huyu wa Korinto ndio anathibitisha yule Mungu aliyesema iwe nuru gizani. Maana yake nini? Anathibitisha ya kwamba uwepo wa Yesu Kristo unaonekana mwanzoni kabisa mwa kitabu cha Mwanzo. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo umeona mistari mitatu ya kitabu cha kwanza cha Biblia, Mungu Baba kaonekana, Mungu Mwana kaonekana, Mungu Roho kaonekana. Kwa hiyo unagundua kwamba hao wote wanatembea katika utatu wao na wanashirikiana katika utendaji wao. Sasa nani anafanya wapi? Niombaje, nifanyaje? Hiyo ndio itifaki ambayo natamani nikuonyeshe hapa. Na ndio maana tukienda kwenye kile kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anataka kuwatenganisha lugha, mchungaji akatufundisha Jumapili, nafikiri ni Mwanzo 11 kama sijakosea, wakati wale watu wametaka kwenda kujenga mnara ufike mbinguni, Mungu aliposema, angalia, anatumia lugha, anasema Mungu akasema na tushuke. Mtu wa Mungu, Biblia kila inachokiandika lazima wewe una pay attention, kwa sababu kina kitu, kina siri imebeba. Mungu angeweza kusema ninashuka na mkono wangu mwenye nguvu, ninashuka mwenyewe. Lakini kuna mahali Mungu anamwachilia Yesu anashuka. Kuna mahali Roho wa Mungu anatembea. Kuna mahali Mungu anasema na tushuke. Anawaambia kina malaika, anawaambia wakina nani? Anasema na utatu na nafsi zile za utendaji na tushuke. Manake kuna kitu ambacho hapo nakimaanisha. Sasa utagundua hayo mambo ndivyo alivyokuwa anafanya kazi. Kwa nimekwambia sasa, ukirudi kwenye Agano la Kale utagundua itifaki ilimtambulisha Mungu kama ndiye mtendaji mkuu, Mungu Baba nafsi ya kwanza, na yeye ndio akatokea. Na ndio maana angalia manabii wote wa kale walipokuwa wakisema vitu ili neno lao lithibitishwe, akitabiri anasema asema Bwana wa majeshi. Manake itifaki ya utendaji wakati huo, yeye Mungu Bwana Baba nafsi ya kwanza alikuwa amejifunua. Lakini Yesu siku anapokuja katikati ya transition ya Agano Jipya na Agano la Kale, Mungu anamtambulisha, anasema huyu sasa ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kuanzia sasa, kuanzia sasa msikilizeni Yesu. Na ndio maana Yesu neno lake likawa linakuwa sheria kutokea hapo. Na hata wakati walipokuwa wamemuona sana Musa, wasijue Musa alikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo. Anawauliza Musa alisemaje katika Torati yake? Wanamwambia Musa alituambia jambo moja mbili tatu. Lakini Yesu anasema amini amini, mimi Yesu nawaambia. Maana yake nini? I am the authority. Itifaki ya sasa inanitambua mimi kama mtendaji mkuu kwenye eneo hili. Haya. Na kwa sababu watu wa wakati ule hawakuelewa Yesu ana mamlaka ama itifaki ya utendaji imeshabadilika. Na ndio maana kuna wakati Yesu alikuwa anasema vitu ama anafanya vitu, wanamuuliza unafanya mambo haya kwa mamlaka ya nani?
Sio kama kuna mtu ananifuatilia hapo. Maana yake walikuwa hawajajua kama mamlaka ime. Akagundua anaongea na vilaza, akasema sasa sitawaambia mambo haya nafanya kwa mamlaka ya nani, mtaamua wenyewe. Yaani kuna pati ya Yesu nayoipenda, ile ya utata. Naipenda sana. Nawaambia haya mambo nyewe mtajua wenyewe, sitawaambia haya mambo nafanya kwa mamlaka ya nani, mtajaza wenyewe. Sio kama kuna mtu ananifuatilia hapo. Na kuna siku Biblia inasema Yesu akiwa yuko hekaluni anafundisha, akafundisha, watu wakasema huyu mtu anafundisha kwa mamlaka ipi? Maana waliona anafundisha zaidi ya walimu wa sheria. Maana yake Yesu aliposimama, kwa sababu yeye ndo alikuwa mamlaka. Unajua ukikutana na mtu mwenye mamlaka, unajua tu huyu ana mamlaka. Watu wasio na mamlaka wana excuses nyingi. Kwamba jamani msione tu tumesimama ni kwa sababu tu kwa niaba, na ndio maana tuko mahali hapa, na si maneno yangu, si maneno. Ukisiona mtu anasema tu si maneno, maana yake kuna mamlaka iko nyuma yake. Lakini watu wenye mamlaka akisimama akisema, anasema kwa namna anayotakiwa aseme. Anasema, na mamlaka sio sauti kubwa, mamlaka sio muonekano. Mamlaka ni kitu cha ndani ambacho kinakupa uhalali wa kusimama na kusema na kuwa na matokeo katika jina la Yesu. Na mamlaka inaletaga kitu kinaitwa ujasiri, na mtu aliyevikwa uweza anasimama. Na ndio maana kuna wakati mtu mwenye mamlaka anaweza akasimama katikati ya confusion akasema sasa ninasema. Lile neno sasa ninasema, maana yake anatambua position aliyopo, anatambua nafasi aliyopo kama mtoto wa Mungu. Somo hili ninaomba likakunyanyue, likakupeleke mahali ambapo utafika wakati utasema sasa ninasema kama mtoto wa Bwana katika jina la Yesu, hili silitaki, hili nalitaka, hili litokee, hili lisitokee. Itafika wakati neno atafanyika mwili ndani yako, atakaa na wewe, utaanza kutamka matamko kama Yesu ambavyo angekuwa duniani angeyatamka katika jina la Yesu. Utaanza kuwa ni mtu wa matamko ya imani, na hayo mambo kwa sababu yanafahamu mamlaka, yatatii mamlaka yako kwa jina la Yesu. Unajua, ngoja nikwambie, ni sisi tu wa Kristo hatujijui sisi kina nani, lakini ngoja nikwambie, mapepo kwenye ulimwengu wa roho yanajua. Yanajua. Na ndio maana kuna wakati ukienda kwenye mji uliochafuka na umebeba neema ya Mungu, watu wa mji wanajuaga. Wanajuaga kuna mtu ameingia, na haujitambulishi katika jina la Yesu. Haujitambulishi. Yani kuna wakati mamlaka uliopewa, nitakufundisha huko mbele, umepewa mamlaka ya ajabu kiasi kwamba inabidi ukiingia kwenye baadhi ya maeneo shughuli zisimame, wakuache kwanza ufanye unachofanya, ukiondoka waendelee na mambo yao, kwa sababu umebeba mamlaka ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hebu pokea mamlaka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na mamlaka haifanyagi kazi usipojua. Usipojua mamlaka haifanyagi kazi. Na mamlaka haifanyagi kazi kwa sababu ya umri. Mamlaka inafanya kazi kwa sababu ya kile ulichokibeba ndani. Sasa nikupeleke tena viwango vingine. Sijui kama kuna mtu amenielewa mpaka hapo. Jamani, sijui kama kuna mtu amenielewa mpaka hapo. Kwa sasa unaona Mungu sasa alipomuumba mwanadamu, ukirudi kabisa tena kwenye hiyo Mwanzo huko mwisho, mwanzoni, moja kati ya vitu ambavyo aliviweka kwa mwanadamu, aliweka kitu kinaitwa nguvu ya mamlaka ndani yake. Alipomwekea kusudi ile Mwanzo 1:26 kwamba tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano, alimfanya kwa sura na mfano ili iweje? Ili akafanyaje? Akatawale. Ile nguvu ya utawala ndiyo mamlaka iliyokuwa ndani ya mwanadamu. Kwa unaona, kitu cha kwanza Mungu amemuumba mwanadamu, amemuwekea ndani yake ni nguvu ya kusababisha mambo yatokee. Nguvu ya kusababisha mambo yafanyaje? Yatokee. Maana yake, na akampa, asante Roho Mtakatifu, eneo la utawala. Mwanzo 1:26, niwekee tuichambue hiyo hapo. Akampa kabisa na eneo la mamlaka. Si unajua hakuna mamlaka bila mipaka. Kila mamlaka ina mpaka wake. 1, 2, 3, anasema Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu akafanyaje?
Wakatawale. 1 2 3, some hapo. Wakafanyaje? Wakatawale nini? Samaki bahari. Naomba lishike hilo neno, wakatawale samaki wa nini? Baharini. Ehe, na ndege wa nini? Wa angani, na wanyama, ehe, na nchi yote pia, na kwenye na kinini, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu. Achana na samaki, achana na ndege, angalia anga, angalia maji, angalia ardhi. Manake utawala wa mwanadamu Mungu aliyompa ulikuwa ni juu ya anga. Mwanadamu Mungu alimpa utawala chini ya maji, na mwanadamu Mungu alimpa utawala kwenye ardhi, eneo ambalo anakanyaga. Na ndio maana sisi kama watawala wa kiroho tunaweza tukaongelesha chochote ambacho kipo kwenye ulimwengu, ama kiko ardhini, ama kwenye maji, ama juu ya anga. Na ndio maana hakuna mchawi anaruka futi ngapi anayeweza akapishana na mamlaka ya Mungu, kwa sababu anga hawakuwekewa wachawi, aliwekewa mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Ngoja nikwambie, kuna watu wanasema kuna kitu kinaitwa marine spirit. Sawa, tutaongea wakati mwingine roho za kwenye maji, lakini ninachojua nimepewa utawala wa kutawala mpaka chini ya maji. Kwa hiyo sina haja ya kujua kwenye maji kunatokea nini, ila nina haja ya kuyaambia maji katika jina la Yesu, chochote ambacho hakistahili kukaa huko, ambacho sio cha kimungu, nimekifuta kwa jina, maana hiyo ni eneo langu la mamlaka katika jina la Yesu. Na ndiyo maana kama mtoto wa Mungu unayo nguvu ya kutandaza wigo wa ulinzi kwenye anga la nyumbani kwako, wachawi wasiruke kwa jina la Yesu. Kwenye anga la mji wako watu wasipae juu kwa jina la Yesu. Una uhalali wa kusema kwenye ardhi ninayoikanyaga imebarikiwa, kwa sababu mimi kwa maneno yangu ndio ninaibariki ama ninailaani. Mtu mmoja angenielewa. Nimepewa anga kulitawala. Na ndio maana anasema kupigana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na pepo wachafu kwenye wakuu wa giza huko kwenye ulimwengu wa roho, wanaoitwa wakuu wa anga wote, mamlaka tume. Kwa hiyo mwanadamu, na ndio maana chochote alichokifanya kilikuwa kutokea hapa. Mungu anafanya trial ya mwanadamu kuumba, anasema kila alichokiumba Adamu ndio lilikuwa jina lake. Na kwa taarifa yako, Adamu ndiye aliyetoa hata jina la mwanamke kwa sababu alitangulia na mwanamke akajitokeza kwenye ardhi ya Adamu. Akasema baada ya kufanyiwa, angalia, baada ya ile operation, imagine yeye alikuwa amelala, na Biblia inasema Mungu alimlaza usingizi mzito. Sasa nimesema Biblia ikisema usingizi mzito ni usingizi gani? Mzito. Alafu anaamka, anamuona mwanamke amesimama, anamwambia huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Alafu angalia kauli ya mtawala, anasema hivyo ataitwa mwanamke. Alafu case closed. Hakuna take two. Kwamba baba nilimuita mwanamke, unaonaje? Kwamba anaenda akwambia nilikuwa nimelala nilipoamka nikamuita mwanamke, anasema kauli moja ya kwamba hivyo ataitwa mwanamke, na mwanamke akaitwa nani? Mwanamke. Kwa sababu gani? Alikuwa ametokea kwenye eneo la utawala ambalo Mungu alikuwa amempa mwana, na Mungu ni mtawala wa haki. Akisema katawale, hana haja ya kukufuatilia, anakuachia ukatawale. Mungu sio Mungu ambaye anaogopa. Mungu hayuko insecure. God is God of power. Anaposema fanya, ameachia mamlaka yako yote kwenye mikono yako. Nenda kafanye kwa utukufu wa jina la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana chote alichokifanya Adamu kilichokuwa kwenye utawala wake kikatokea. Sasa sura ya 3 kwenye anguko, kinachotokea pamoja na dhambi kuingia na mambo mengine kutokea, shetani alichomnyang'anya mwanadamu ama alichomuibia mwanadamu ni nguvu ya utawala, ni mamlaka. Niseme neno hili, yes. Shetani alichukua mamlaka kwa mwanadamu, na ndio sababu ukienda kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 kule mstari wa 6 nafikiri, ukienda utasoma mwenyewe kwa muda wako. Sura ya 8 mstari wa 6 kule utaona kuna kitu ambacho shetani alimwambia Yesu.
Anamwambiaje? Anamwambia nitakupa hivi vyote, maana ni vyangu na mimi ninampa yoyote nifanyaje? Nimtakaye. Maana yake pia shetani hapo anatumia authoritative language. Hebu niwekee 4:6 pale, angalia. Anasema kitu gani? Anasema kitu cha ajabu sana. Luka 4:6 pale. Kuna kitu ambacho Yesu anakiongea ambacho ukikielewa utaona. Anasema mstari wa 6, anasemaje? Anasema mstari wa 6. Anasema Ibilisi akamwambia, 1 2 3. Neno la kwanza anasema kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote nimtakaye. Manake shetani hapa anachokisema, yani hii ni ya kwangu na ninayo kiuhalali, na hauoni mahali Yesu akibisha. Kwa hiyo Yesu sasa anapokuja msalabani, nataka nikukimbize kwenye utangulizi hapa. Moja kati ya kazi anayoifanya pamoja na kusamehe na kufuta deni ya dhambi, kitu kikubwa kingine Yesu anakifanya, anakuja kumrejeshea mwanadamu utawala. Maana yake hii dunia, mali miliki haziwi tena kwenye utawala wa adui, kwa sababu adui alipewa kisheria na Yesu akaja kuvirejesha kisheria. Mambo ya ulimwengu wa roho yana siri kubwa mno. Adamu alipokula lile tunda, kaandika jana mahali fulani, nikawa nasoma, Roho Mungu akanisemesha kitu fulani ajabu sana. Alipokula lile tunda aliloambiwa asile, na alishaambiwa atakapokula nini kitatokea, Biblia inasema ya kwamba wakafumbuliwa macho na wote wakajiona ya kwamba wako uchi. Manake tayari ile mamlaka ya utawala kwenye ulimwengu wa roho imetoka, wameingia kwenye ulimwengu wa mwili na adui akachukua hiyo mamlaka. Sasa Yesu anapofika, anaposema imekwisha, moja kati ya vitu alivyovipigia kelele imekwisha, ninaamini ni pamoja na deni ambayo ilitakiwa kulipwa ili mamlaka irejeshwe kwenye mikono ya mwanadamu. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho package tuliyoipata kwenye msalaba wa Yesu Kristo, pamoja na kusamehewa dhambi, lakini tulirejeshewa pia mamlaka. Kwa hiyo tuna mamlaka juu yetu kwa sababu Yesu tayari kisheria alikwisha kulipa kwa damu yake ambayo ilikuwa haina dhambi, na alipokwisha kulipa tukarejeshewa hiyo mamlaka katika jina la Yesu. Kwa hiyo ni wewe kujua mamlaka yako inaanzia wapi, inaishia wapi, na unatembeaje nayo. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa ndani leo. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa ndani leo. Na ndio maana ukisoma Biblia utagundua kuna wakati kabla ya Yesu kulipa madeni yote, kuna vitu hata alipowaambia wanafunzi wake kufanya hakuwapa uhuru wote wa kufanya. Kwa sababu alijua, kwa sababu bado sijalipa, kuna vitu hawezi kufanya. Na ndio maana kuna sehemu Yesu anawatuma, Biblia inasema akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu tu. Nenda kaangalia vizuri hilo andiko. Nilikuwa nasoma leo nikashangaa sana. Hakuwapa mamlaka yote. Aliwapa mamlaka juu ya nini? Ya pepo wachafu. Maanake ndio kitu ambacho kwenye ulimwengu wa roho, kwenye itifaki ya ulimwengu wa roho walikuwa wanaweza kukihendo kwa wakati huo. Na ndio maana haya mambo ya rohoni ni siri kubwa mno. Watu waliojua Yesu kabla hajafa msalabani, mamlaka yake kama mwanadamu ilikuwa haimtumi kwenda kukomboa ama kufanya huduma nje ya mipaka ya Israeli. Lakini kumbuka Yesu alikuwa na mamlaka mbili. Alikuja kama mwanadamu, lakini bado alikuwa ana uungu ndani yake. Alikuwa na mamlaka ya kifalme. Na ndio maana kuna watu walipogundua hicho, kuna watu walikuwa wanamuita kwa ofisi nyingine. Anajua kabisa, si unakumbuka kuna wakati alitaka kwenda kumponya yule mwanamke, anasema binti yangu amepagawa na pepo. Yesu akamwambia sio vyema kutoa chakula Cha watoto na kuwapa nani? Mbwa. Alafu yule mwanamke anaenda mbele zaidi, anasema Yesu, ninajua kwamba mimi ni mbwa, ndio, hakatai mimi ni mbwa, lakini anatoa kodi nyingine. Kuna wakati hata mbwa nao wanakulaga mezani, wanakula makombo yanapoanguka mezani kwa bwana zao. Kuna yule mwingine akapiga kelele akasema, akampazia sauti, akamwita akamwambia, Yesu mwana wa Daudi. Kwa nini alimwita mwana wa Daudi? Alikuwa anamtambua kwenye ofisi yake ya ufalme. Na Yesu kuna mahali alikuwa akiguswa, hata kama vitu haviruhusu, anaachia majibu, kwa sababu kuna wakati kuna watu wamejua kupita njia walizotakiwa kupita. Unielewi hapa kwa sababu tu umekuwa kiroho sana, lakini ukirudi mwilini kidogo tu utanielewa. Kwani kuna wakati unaona kabisa umekuwa na mtu, bosi wako, mzazi wako, unajua kabisa huyu mzee amekaza hii kitu sifanyiwi, lakini unajua njia za kupita ili umpate. Sasa nyie sio wanadamu kama mpitagi hizo njia. Mke wangu mwenyewe anajua njia za kupita ili anipate. Yaani anajua kabisa mwamba hii kitu hakubali, lakini nitampanga hivi, nitampanga hivi. Ni kanuni, ni kanuni hizo, ni kanuni, ni kanuni tu. Si ndio hata Daudi alikuwa anacheza na Mungu hivyo? Anambia we Bwana ni mkuu kuliko vitu vyote. Je, tawaangamiza wenye haki na waovu? Hivi sijui kama unaielewa hiyo lugha. Umeshaambiwa ya kwamba we ni mkuu kuliko, utawaangamiza wenye haki na waovu. Mungu anajua tayari huyu kuna mahali kanishika, kuna mahali. Kwa sababu gani? Anajua sasa hili somo litakufundisha njia za kupita na sio ujanja. Ni namna tu ya kumjua Mungu. Si umjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia katika jina la Yesu. Kiwango chako cha kumjua Mungu kikapandishwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kiwango chako cha kumjua Mungu kikapandishwe kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio maana hao watu walipojua hata kucheza na namna ya Yesu, Yesu alikuwa anawapa majibu. Na kuna wakati Yesu alikuwa, ukitaka kujua ilikuwa ngumu, anamponya mtu anamwambia usiwaambie watu. Kaa nalo hilo la kwako mwenyewe, kwa sababu anajua kuna mahali wewe umegusa watu wengine hawataelewa. Nitakuonyesha kule mbele kuna mtu aliyewahi kugusa eneo ambalo Yesu akashangaa akasema sijawahi kuona imani ya namna hii Israeli. Unajua kwa nini anasema Israeli? Anasema kwa wale watu wa nyumbani kwao, wale wanaomjua. Ingekuwa kwa muktadha wa sasa angesema sijawahi kuona imani ya namna hii kwa walokole kanisani, lakini watu wa nje wanayo. Hivi unajua ni ajabu, kuna wakati watu wa nje wanaamini kuliko kiwango ambacho sisi tunaamini, kwa sababu tumevaliwa na roho ya mazoea. Na ndio maana kuna wakati mtu akija humu ndani ameokoka tu, wanaponaga magonjwa kuliko wakongwe wa kwenye imani, kwa sababu wao hawataki moja jumlisha moja. Wao wanakuambia umesema Yesu anafanyaje? Anaponya. Unamwambia anaamini, anapokea uponyaji. Kapenda ushuhuda wa mzee mmoja, alisikia mchungaji wake anasema kwa habari ya kufufua. Aliposikia akamuuliza, akamwambia mchungaji, nimesikia umesema kwa habari ya kufufua, imeandikwa kwenye Biblia tuponye wagonjwa ndio, tufufue wafu ndio. Akamuuliza, wewe umewahi kufufua? Mchungaji akasema hapana, sijawahi kufufua. Akasema mimi nikitaka kufufua ninaweza kufufua. Mungu ni mwema. Yule mchungaji alikuwa ni mchungaji ambaye anaupendeza moyo wa Mungu, akamwambia ndio unaweza. Ingekuwa michungaji ya leo hii ya kwenye Instagram na Facebook lingekwambia unajua kama mimi baba yako wa kiroho sijafufua angeanza kumtengenezea mazingira. Unataka ya nini wewe ufufue? Kama lakini yeye akamuuliza kwamba mzee, wewe umewahi kufufua? Akamwambia sijawahi. Akamwambia ila mimi nikitaka kufufua nitafufua. Akamwambia ndio ukafufua. Historia inasema yule mwamba akachukua baskeli, anaanza kuzunguka, anatafuta maiti. Akikuta watu wamekusanyana, anapiga hodi hodi, wanamwambia karibu. Anasema kuna samani, nimeona kuna watu wengi hapa, kuna msiba sijui labda. Wanamwambia kuna msiba hapa, sherehe. Anaondoka, sio hapa, anaenda mahali pengine, mpaka alipofika mahali akakutana na msiba wa kweli.
Akauliza kuna msiba? Akasema ndio, nilikuwa na jambo langu. Akaingia ndani. Alipoingia ndani kapiga kapiga kapiga, kaona itokee. Akakumbuka kuna andiko linasema akawatoa watu nje. Akawaambia haya tokeni na nyinyi nje. Akawatoa watu nje. Alipowatoa watu nje, akiwa tu mchanga anaandika, Bishop Benson anaandika, akiwa tu mchanga akawatoa watu nje. Alipoenda baada ya muda kadhaa, akiwa na imani, akaomba akaomba, aliyekuwa amekufa akafufuka. Kwa nini? Aliamini ndani yake na hakuwa na mashaka ndani yake. Mimi ninakuombea wewe Mkristo ambaye umeokoka miaka 2, miaka 5, miaka 10, Mungu aondoe roho ya mazoea ndani yako, uanze kufanya vitu kwa kuamini kile neno la Bwana linasema na sio kile ambacho unajisikia kwenye mioyo yako. Na hapo ndio tutaona uamsho katika jina la Yesu Kristo. Tutakapofika kiwango wa Kristo mmoja mmoja, kila mtu kwenye kona yake ya kazi, mwingine yupo sokoni, mwingine yuko hospitalini, mwingine yupo shuleni, mwingine ni mjasiriamali. Tumeamini katika neno. Tutaanza tukikutana Jumapili, itakuwa ni Jumapili ya kukusanya shuhuda za matendo makuu ya Bwana yaliyotokea tukiwa tumetawanyika. Na mimi hiyo ndio kwangu tafsiri ya uamsho. Tutakapofika kwenye hivyo viwango, kuna mtu anasema nilikuwa ninalanda mbao, kuna mtu akaja kutengeneza kitanda, lakini kumbe ana uvimbe, nilipoweka mkono wangu uvimbe ukakatika. Tutasema uamsho umefika kwenye kanisa la Tanzania. Kuna mtu utakaa ofisini utasema kule ofisi walifanya mazindiko, lakini nilipoingia mapepo yakaanza kuachia watu, na bosi wangu napokuambia ameokoka. Hapo tunasema uamsho umekuja katika jina la Yesu. Uamsho ni zaidi ya kukusanya maelfu ya watu na kushangilia, ni zaidi ya kuona vitu vikitokea kwenye kuta nne za kanisa, lakini uamsho ni kila mtu anaposimama kwenda kwenye kona yake na kufanya ajabu. Na ninaiambukiza hiyo roho ya uamsho ndani yako kwa jina la Yesu. Roho ya uamsho iambukizwe ndani yako katika jina la Yesu. Nasema roho ya uamsho iambukizwe ndani yako. Bwana akufanye majibu ya maswali ya watu kwenye kiti unachokalia. Nasema Bwana akufanye majibu ya maswali ya watu kwenye kiti unachokalia. Pale ofisini watu wanapotafuta msaada, wajue upo na kupitia uwepo wako vitu vikatokee katika jina la Yesu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Vitu vikatokee kwa jina la Yesu, kwa sababu unayo mamlaka kwenye maisha yako. Kama unanielewa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya utukufu katika jina la Yesu. Sasa nikupeleke mbele kidogo, alafu tutaenda tutaomba Mungu. Nikupeleke mbele kidogo. Sasa tunapoongea kwa habari ya mamlaka, tumeshaiangalia itifaki. Mamlaka ni kitu gani? Mamlaka ni kitu gani? Nitakupa mambo kadhaa. Mamlaka ni kitu gani? Jambo la kwanza, mamlaka ni nguvu ama haki ya kuamrisha ama kufanya maamuzi na kulazimisha utii. Ni nguvu ama haki ya kuamrisha, kufanya maamuzi na kuamuru utii, kulazimisha, to command the results, kuamuru matokeo. Yes, kuamuru matokeo. Andika hicho kitu, kuamuru matokeo, to command the results. Mamlaka ni nguvu ama haki ya kuamrisha na kufanya maamuzi ili kuamuru matokeo. Sasa kumbuka, nimekwambia ni nguvu na haki. Kwa hiyo kuna wakati itatumika politely na kuna wakati itatumika kwa nguvu. Hili somo nalipenda sana maana lina fujo fujo huko mbele. Nimekwambia ni nguvu au ni haki kwa sababu kuna wakati mamlaka huwa inatumika politely, lakini inapobidi kuna wakati mamlaka huwa inavaa nguvu ya kimamlaka na inaamrisha matokeo. Kwa hiyo kuna wakati mamlaka ikisimama, kuna vitu utafanya ama unataka ama hautaki. Ama unataka ama hutaki. Na ndio watu waliowahi kujua walikuwa na mamlaka. Kuna aina ya maamuzi walikuwa wanafanya wakati mwingine, wakati wengine wanalia, lakini mbele ya safari wanakuja kushangilia. Tuliokuwa na mwamba hapa aliyokusimamaga alikuwa anashangaa, yani mimi nakuaje rais na nyinyi mnanibishia? Na ndio maana alikuwa akisimama anasema, yani kama mimi ndio rais mtafanya.
Na watu walikuwa wanafanyaje? Wanafanya. Tuhamie Dodoma, haiwezekani. Akasema kama mimi ni rais. Leo Dodoma ni makao makuu. Na tulipokuwa tunahamia watu wanasema unajua haya mambo jinsi yalivyo, hatujaandaa mazingira. Wakati hamjaandaa mazingira, mwamba akatangulia. Akaja akakaa, alafu wewe baki. Anachukua tu simu anakupigia, nani ile wewe waziri uko wapi? Niko Dar es Salaam. Yaani mimi niko Dodoma, wewe uko Dar es Salaam unafanya kitu. Jioni. Jioni tulikuwa tunapokea wageni Dodoma hapa isivyo kawaida. Jioni unakuta kuna magari tu yanapita, watu wanatafuta nyumba ya kupanga. Tunatafuta nyumba yako, tunataka tuitumie kama ofisi kwa sababu kuna mamlaka ilikuwa imeongea. Na ndio ukijua mamlaka ulionayo kwenye ulimwengu wa roho ni zaidi ya mamlaka hii ya wafalme wa dunia hii. Kuna vitu unalia wakati ulitakiwa usimame kwa imani uvitangulie mbele na vikakukute mbele ya safari yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Lazima iwepo tofauti kati ya aliyeokoka na asiyeokoka. Lazima iwepo tofauti inayoonekana kwa jina. Isiwe tu tofauti ya mapambio. Mapambio hata wao siku hizi wanaimba baba. Wanaimba. Siku hizi wameshacheza hata stepu zao zimeshindwa, wanacheza siku hizi na stepu zetu. Wanacheza siku hizi. Mnaelewa? Wameanza kucheza na stepu zetu siku hizi. Kwa hiyo kama ni tofauti kwenye nyimbo na step, zamani tulikuwa tunazoea wao wanafanya fanya hivi. Hamna, siku hizi wafanye, siku hizi wanafanya dadi, wanafanya hivi, wanacheza namna hii. Mnaniangalia macho magumu hayo, mimi hapana, mnitishi. Acheni nihubiri Bwana. Kwa lazima kuwa kuna kitu kingine kinachotutofautisha. Lazima kiwepo kitu cha juu zaidi kinachotutofautisha. Lazima tujue nini kinachotutofautisha. Na mtu wa Mungu, kinachotutofautisha ni mamlaka tuliyopewa. Ni mamlaka tuliyopewa. Ni mamlaka tuliyopewa katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu atakufunua ufahamu wako na utajua wewe ni nani katika Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, mamlaka ni kitu gani? Mamlaka ni sauti inayoamuru matokeo. It is the voice that commands with us. Mamlaka ni sauti inayoamuru matokeo. Angalia, ni sauti inayoamuru matokeo. Ukienda ukisoma kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 6 na mpaka wa 8 pale, hebu nipeleke tuangalie hilo andiko mara moja, alafu utaona kitu ambacho kitakusaidia sana. Ukienda kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 6 pale, anasema basi Yesu akaenda pamoja nao. Anasema hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida, kumbuka huyo akida alienda kwa ajili ya uponyaji wa kijana wake. Yule akida alimtuma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Mstari wa 7 anasemaje? 1 2 3 anasemaje? Najiona sistahili mwenyewe kuja kwako, ehe, lakini sema neno tu. Naomba usome hapo. Lakini nini? Sema neno tu. Sema neno tu, alafu kitu gani kinatokea? Anasema na mtumwa wangu atafanyaje? Atapona. Mstari wa 8, ona ufunuo huu anaosema. Anasema kitu kikubwa, 1 2 3. Anasema kwa maana mimi ni mtu chini ya mamlaka, ehe, mwenye askari chini yangu, ehe, nikimwambia huyu nenda, huenda, ehe, njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi. Unaona hayo maneno? Sasa ngoja tuanze kulichambua hili andiko. Kuna maneno matatu natamani uyachukue hapa. Neno la kwanza lipo kwenye mstari huo wa 8 anaposema mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Neno la kwanza hilo. Kwa hiyo utagundua mamlaka ya huyu ndugu ni kwa sababu na yeye yuko chini. Ndio maana hakuna mtu mwenye mamlaka isipokuwa ameweza kusubmit chini ya mamlaka nyingine. Kiwango chako cha nguvu kinategemea na kiwango chako cha submission.
Kiwango chako cha nguvu kinategemea na kiwango chako cha kutiishwa chini ya mamlaka nyingine. Na hii itakusaidia sana kwa sababu tupo kwenye kizazi cha watu wanaitwa self made. Mimi nimejitengeneza mwenyewe. Mimi sina mtu, mimi nina vipaji, mimi vya kuzaliwa, mimi nilizaliwa niko hivi. Hakuna mtu aliyezaliwa yuko hivyo. Watu wanazaliwa vile walivyo na wanatengenezwa kuwa vile walivyo chini ya mamlaka nyingine. Mungu akakupa. Kwa unaona mamlaka ya huyu mtu kwanza imefungamanishwa hapo. Na anasema sasa, kwa sababu mimi niko chini ya mamlaka, anasema mwenye, na mimi pia nina mamlaka ambayo iko chini yangu, nina watu ninawaamuru. Anasema na niko chini ya mamlaka na mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu neno. Kwa hiyo kumbe mtu mwenye mamlaka neno lake lina uwezo wa kuamuru matokeo. Kwa hiyo huyu mtu anamwambia Yesu kwamba mimi huwaga nasema nenda, na anatumia neno zuri askari. Ngoja nikwambie, unajua huwezi ukaielewa lugha ya mamlaka kama hujawahi kukaa kwenye masuala ya kiaskari askari. Siku hizi unajua hatupeleki hata watoto JKT, na ndio maana watoto siku hizi wana mamlaka juu ya wazazi wao. Wazazi wameniangalia macho magumu sana. Mtoto ndo anakupangia wewe ule nini. Anakuambia mimi hii sitaki. Mama mimi sili hii. Oi. Hivi nyewe mnawajua wale wa mama wa miaka ya 70 kushuka nyuma huko walivyo? Ukimwambia sitaki, amekupikia maharage, anasema mama sili, anaweza kwanza akapiga kigelegele. Yaani mwanangu hiyo ujue, yani hiyo umeitwa mara tatu hapo. Mwambia sitaki. Sitaki. Utaki kwenye nyumba yangu, anakwambia kabisa. Utaki kwenye nyumba yangu. Ukishaambia utaki kwenye nyumba, hata kama ile neno lilitoka kuna, kwa sababu unajua mamlaka iliyoongea, unaona mtoto anaanza kusema nisamee, hajaambiwa chochote, ameambiwa umesema utaki kwenye nyumba yangu. Anaanza tu kupiga kelele nisamee, nimetubu, anatembelea na magoti, nimetubu. Siku hizi vitoto vyetu siku hizi ndio vinatupanda kichwani. Waambia, nakwambia na sitaki usiende shule. Unasema baba ungeenda tu. Haya. Baba, kwambia ungeenda tu baba, ni kwa ajili ya kesho yako. Zibua kofi moja, hawafagi kwa makofi hao wewe. Makofi hajawahi kuua mtu. Acha uoga wewe, mtandike. Hapo unafanya kitu kinaitwa factory reset. Unafanya kwenye ulimwengu, unafanya kitu, unamuongezea RAM yake speed. Pa! Akigeuka namna hii unakuta ameanza kufikiri kwa namna iliyo sahihi. Ukimwambia simama anasimama, kaa anakaa. Sio kama mnanielewa? Unamuongezea ka kipande fulani ka unajua kuna wengine RAM yao ni MB 128, zile kompyuta za zamani kabisa deli. Watu wa kompyuta wanaelewa kuna RAM za kuongezea nje. Unazipachika kwenye kompyuta, kompyuta inakuwa na speed. Muongezee. Hii ndio kazi tumepewa nayo. Hiyo mikono sio ya kumsifu tu Mungu unapiga makofi. Hiyo mikono ya kuongezea ramu watoto wako pia wafikiri vizuri. Sio kama unanielewa? Haya, angalia. Kwa hiyo anasema nikisema nenda, ndio jeshini kuna namna hii. Mimi baada ya kusumbua sana kwenye shule zote nilizosoma, shule ya mwisho finally nilipelekwa jeshini. Iko Songea. Kuna watu wanaijua. Yaani kwanza pale picha linaanza baba, wote tulioenda pale ama umefukuzwa mahali ama umehamishiwa. Yaani hakuna mtu ambaye ametokea form 1 amekuja form 2 yaani wote tulikuwa pale ni kama ambavyo kuna shule za vipaji maalum. Yaani pale tulikutana watoto maalum tuko pale. Alafu ukiwaangalia usoni hata hawafanani yani. Ndio nimepokelewa mara ya kwanza na push up 15. Kaniambia nenda chini, nikaenda chini. Naangalia hivi yanayotokea ni ya kweli ama sio ya kweli. Naenda ya kwanza, naenda napandisha ya pili, ya tatu naenda, ya nne na pili. Ukiniona niko tafutafu nimetengenezwa hivyo mtu wa Mungu, unisamee tu. Nashangaa. Yaani siku ile nikaona kama baba mbona ameniacha gerezani. Day 1 inapokelewa na push up. Nikapiga 15, akaambia nenda tutaonana, tutaongea baadaye. Nikawacha kaongea. Nilimaliza form 4. Nilimaliza.
Nilimaliza. Maana tunakaa humo humo na wanajeshi humo ndani. Walimu wanajeshi, walinzi wanajeshi, wapishi wanajeshi. Ndio shule niliyosoma mimi. Kwa hiyo kuna wakati inabidi utumie tu njia ya kidiplomasia kwamba if you cannot beat them, join them, ungana nao tu. Sasa unaona huwezi ukaelewa hiyo lugha ya command kama haya mambo hayajafunuliwa. Na ndio maana huyu anasema mimi nina askari, na anatumia hilo neno askari, na tunapojiitaga askari wa Bwana. Na ndio mwe mnaelewa sasa. Kuna wakati anasema nikimwambia njoo hapa, anasema vizuri. Kanuni ya kwanza nimekwambia ni ile, angalia yeye yuko chini ya mamlaka, lakini kuna watu wako chini ya mamlaka yake. Kanuni ya pili anasema nikimwambia njoo huja. Angalia, nikimwambia njoo mabano huja tu tu mbili. Maana yake hahitaji kumwambia njoo kufanya nini. Njoo anakuja. Yaani mimi hata kutembea haraka nilijifunzia kule. Kwa sababu kuna wakati unaangaliwa. Nakumbuka kuna wakati nilitoroka shule ya jeshi ile nilitoroka. Nikaenda mjini, kwa bahati mbaya nikakutana na headmaster. Akaniambia kama huyu njoo. Nikaenda. Akaniweka mbele ya gari lake kama lile. Alafu akaniambia tangulia shuleni. Yaani mimi nakimbia namna hii. Yeye anaendesha gari. Hivi sio kama unanielewa. Mzee Mwangasi, mimi nakukubali sana. Mbele ya gari yake ilikuwa lipande la mtu. Ambia mwanangu, alikuwa ananiita mwanangu, mwanangu, umekuja mjini sasa hivi. Kuna kitu gani mwanangu? Ambia baba nilikuja. Ambia mwanangu, tangulia shuleni nakukuta. Alafu mimi naenda mdogo mdogo hivi, yuko hivi anaendesha, yuko nyuma. Nilifika shuleni. Unafika mahali unatweta, anapaki anakusubiri. Akwambia mwanangu, tangulia twende. Unaenda. Njoo nakuja, nenda. Anaenda. Unaona hii lugha? Alafu anasema, anamwambia na mtumwa wangu ufanye hivi. Angalia mstari wa 9 anachokimalizia kitu anachokisema. Anamwambia jambo la mstari wa 9 anasemaje? Anamwambia Yesu aliposikia hayo akastaajabu sana, akamgeukia, akaugeukia mkutano uliokuwa unamfuata akasema, nawaambia hata katika Israeli sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Maana yake nini? Yule mtu ndani yake aliamini Yesu. Kama mimi nawaambiaga watu njoo, nenda, njoo, nenda, na hata hawajui wanakuja kufanya nini wala wanaenda kufanya kitu gani, na wanaenda. Wewe sema tu pona, atapona. Sasa kama Yesu alikuwa na uwezo wa kusema pona akapona, wewe kuna wakati huna haja ya kutuma mtu na maji aende, una haja ya kutuma neno, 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 neno. Unalisafirisha neno, unasema katika jina la Yesu ninatuma neno la uponyaji popote ule, na inatokea. Maana yake kwa neno hili kuna wakati hauhitaji kuwa kwenye physical place kuhamisha vitu. Ulimwengu wa roho hauna mipaka, watu wa Mungu. Ulimwengu wa roho hauna muda. Ulimwengu wa roho hauna kuta. Ulimwengu wa roho una lugha moja, lugha ya amri ikitamkwa kwenye ulimwengu wa roho inaenda. Na ndiyo maana kuna magonjwa yanawavaa watu, lakini tunajua yamesafirishwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Hatuna haja ya kwenda hospitali, tuna haja ya kusimama mahali ambapo ulimwengu wa roho unapa accommodate, alafu tunatuma neno kwenye vitanda waliolala hapo General Hospitali. Tunatamka ya kwamba kwa jina la Yesu kila aliyelala kwa ugonjwa usio wa kisayansi ainuke aende nyumbani kwao, na utasikia shuhuda za watu wakiinuka. Una uwezo wa kutuma neno kwa watoto wako walioko kwenye shule, walioko kwenye mabweni, walioko kwenye ofisi, ukatamka katika jina la Yesu, huko mliko ninawatamkia neema ya Bwana kwa mamlaka ya Yesu Kristo, na neema ya Bwana ikawakuta. Una uwezo wa kutamka hilo neno kwa mume wako ambaye hajaokoka, kwa mke wako ambaye hajaokoka, na ukasema kwa jina la Yesu, popote ulipo wewe ni mtu wa Bwana, pokea neema ya wokovu, na ikawa. Mimi haya mambo nayaelewa, watu wa Mungu. Mimi Mungu amenitengenezea huku. Mimi nilikuwa natamkiwa nikiwa niko kilomita 600 away from home. Ninatamkiwa neno na kuna vitu vinatokea siku hiyo, najua leo nimetamkiwa. Sio siri, yani sio bure. Leo kuna mtu ameshafanya yake. Hiyo ndio mamlaka ya ulimwengu wa roho. Mungu akakupe hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu akakupe hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema Mungu akakupe neema katika jina la Yesu Kristo. Sasa niende sehemu ya mwisho kabisa ya somo langu.
Alafu tuombe Mungu. Sasa utagundua mamlaka, jambo la kwanza, huwa inafanya kazi kwa mtu ambaye anajua ana mamlaka. Hiyo ndio sifa kubwa ya mamlaka. Usipojua una mamlaka, mamlaka haifanyi kazi. Ndio maana Wagalatia 4:1 anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na nini? Na mtumwa, japokuwa ni bwana wa yote. Kwa hiyo utajiuliza, kwa nini sasa hii mamlaka unaisema hivi, mbona haitokei? Haujajua kama unayo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujua mamlaka uliyobeba na ujue hiyo mamlaka imeishia wapi na inafanya kazi mpaka wapi. Lakini jambo la pili ambalo litakusaidia, kitu ambacho kitakusaidia, mamlaka inaamuru watu walio chini ya hiyo mamlaka. Kwa lazima ujue mamlaka ulionayo inafika wapi. Sio kila mamlaka inaamuru kila territory. Sio kila mamlaka ina uwezo wa kuamuru kila mahali. Na ndio maana askari walioko hapa wanaweza kanisaidia. Sio kila mkuu wa jeshi anaweza kuamuru kila jeshi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Oh yeah, una mamlaka kwenye jeshi fulani, lakini sio kila jeshi kwa sababu ya mamlaka ulionayo. Lazima pia ujue hicho kitu kitakusaidia kule mbele ambako nataka kwenda. Sasa ngoja nimalize kwenye kitu hichi, nitamalizia hapa nafikiri wiki inayokuja, mamlaka ya jina la Yesu. Sasa kwenye ufalme wa Mungu, moja kati ya kitu ambacho tumepewa baada ya msalaba ni kitu kinaitwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa kuna mambo ambayo nitayataja kama saba, lakini sio leo. Ngoja leo nikuambie kwa nini sasa mamlaka hii katika itifaki ya mamlaka ya ufalme wa Mungu imeangukia kwenye mamlaka ya jina la Yesu. Tutaangalia mamlaka ya jina, tutaangalia mamlaka ya damu, tutaangalia vitu vingi huko mbele. Na utagundua kuna wakati mwingine huwa tunaomba ama tunatamka vitu ambavyo wakati mwingine viko kinyume na neno la Mungu bila kujua. Kwa tutaangalia mambo yote yatakusaidia. Lakini leo natamani nianze tu kukupa kwenye hilo eneo. Kwa nini jina? Nimekwambia mamlaka jina la Yesu, lakini kwa nini mamlaka imeanguka kwenye jina? Kwa nini jina? What is the story? Kuna kitu gani kiko so special kwenye hilo jina? Kuna kitu gani ambacho mpaka hiyo mamlaka, yani nguvu yote? Hivi umewahi kujiuliza kwa nini unaomba kwa jina la Yesu? Au tu kwa sababu ulisikia watu wanaomba na wewe unaomba? Umewahi kujiuliza kuna kitu kimefichika? Sasa kwa nini jina? Jambo la kwanza, kwa sababu jina ni utambulisho wa kusudi. Kwa Mungu jina sio kiitikio. Jina ni utambulisho wa kusudi. Angalia kwa haraka haraka kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Nipate mtu anipe pads hapa. Sura ya 6, sura ya 9 mstari wa 6. Anasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Angalia Isaya anatabiri, Isaya 9 mstari wa 6. Hebu naomba tusome wote tumalizie andiko hapa. Tusome wote 1 2 3, anasemaje? Ehe. Ehe. Naye ataitwa jina lake. Ehe. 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 Kwa hiyo kumbe jina linatambulisha kusudi. Kwa nini mamlaka ipo kwenye jina? Kwa sababu mamlaka ya jina la Yesu inatambulisha kusudi lake. Kwa hiyo Isaya anaposema tumepewa mtoto wa kiume, anasema ataitwa jina lake, alafu amtaji Yesu, anataja kazi zake. Umewahi kusikia kuna watu wanamuita Yesu baba wa milele, mfalme wa amani? Lakini kwa nini Isaya anaivunja kutuonyesha ya kwamba jina linatambulisha kusudi la mtu? Lakini jambo la pili, jina ni unabii uliomtangulia mtu ama ulichokitangulia kitu. Kwa nini jina? Kwa nini mamlaka ipo kwenye jina la Yesu? Kwa sababu jambo la pili, jina ni unabii. Mwanzo 32 mstari wa 30. Jina ni unabii ulio acha kwanza hapo. Jina ni unabii uliomtangulia mtu au kitu. Jina ni unabii uliomtangulia mtu au kitu. Utaenda utaangalia kwenye Biblia, nenda kaangalie kwa mfano Mungu alipotaka kubadilisha destiny ya Yakobo alimbadilisha na jina. Anamwambia kuanzia sasa hutaitwa tena Yakobo bali nani? Israeli. Alipotaka kubadilisha destiny ya Abrahamu akambadilisha jina, akamwita nani? Ibrahimu. Maana yake lile jina ulikuwa ni unabii na ndio maana uwe makini pia, tuwe makini hata na majina tunayowapa watoto wetu. Tuwe na majina hata tunayoita baada ya vitu vyetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri wakati mwingine take time to start. Hata kama ni jina la kwenye Biblia, nenda kalisome linamaanisha nini. Ndio unaliita kanisa lako kanisa la Goligota.
Kwenye Biblia unasema si kanisa letu ni Goligota Christian Center, kwa kifupi GCC. Wewe utaanza kutembea kwenye adventure za Goligota humo ndani, alafu najiuliza uko wapi Mungu wa Ibrahim? Goligota. Goligota. Jina ni unabii uliomtangulia mtu, watu wa Mungu. Kuwa makini na majina unayotoa juu ya vitu na juu ya watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila kilichoitwa kimefanania kilichokiita. Mungu akupe jina jema katika jina la Yesu. Jambo la mwisho na la tatu ni nini? Kwa nini mamlaka inapatikana katika jina la Yesu? Jina ni alama ya ukumbusho. Jina ni alama ya ukumbusho. Mwanzo 32 mstari wa 3 anasema, ya mstari wa 30, thank you. Anasema Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema nimeona na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Maana yake pale mahali paliitwa kwa kile kitu, tukio lililotokea, akapaita pale mahali kwa jina la ukumbusho. Na ninaomba katika jina la Yesu, kwenye somo hili la mamlaka, Mungu akatutoe kwenye viwango vya chini tulivyo, akatupandishe katika jina la Yesu, tufike kwenye kiwango ambacho tutareflect mamlaka ya Mungu kwenye maisha yako. Sijui wewe, lakini mimi nimechoka kuwa aina ya Mkristo ambaye ninakaa na sionyeshi ile kitu ambacho Yesu angekuwepo angekifanya duniani. Nimechoka kuwa aina ya Mkristo asiye matokeo. Ninatamani kuwa aina ya Mkristo ambaye mahali popote Yesu atakaponisimamisha, nitakaposimama mahali popote kwa niaba yake, popote miguu yangu itakapokanyaga, iwe ni kama alikanyaga Yesu mwenyewe alipokuja, iwe ni kama alisema mwenyewe Yesu. Ninatamani nitakaposhika maiki na kuongea, iwe ni kama Yesu mwenyewe aliongea, matokeo yale yale ambayo aliyapata ninataka niyapate kwa jina la Yesu. Anasema yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo atazifanya kubwa zaidi ya hizo. Mimi ninakuombea kwenye ile biashara Mungu aliyokuweka. Hebu imagine Yesu angekuwa mfanya biashara na wale kina mama waliokuzunguka, ni mambo gani yangetokea? Na ukiimagine hivyo, Mungu akupe mamlaka. Anza hayo mambo yatokee sasa kwa jina la Yesu. Ninawaombea wanafunzi walioko kwenye vyuo na kwenye shule katika jina la Yesu. Imagine kwenye lile bweni ulilokaa, Yesu angekuwepo, mambo gani yangetokea pale ulipokaa? Imagine kwenye ule mtaa uliokaa, kama Yesu angekaa ule mtaa, je, kuna vitu vingetokea jinsi vinavyotokea? Imagine namna unavyosumbuliwa na mambo madogo madogo, Yesu angekuwepo yangesumbua. Kama umenielewa, hebu tupaza sauti yako, mwambie Bwana, kiu yangu ni kukufanania wewe, ni kukufanania wewe, ni kuvikwa uweza na mamlaka hii ambayo unayo.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.